Unaangalia Maswa Digital TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Basi ya wachezaji kwamba kuna mchezaji alikuwa anapambwa sana atakuja kuvaa namba 6, atavaa namba 6 huyu, namba 6 kaandaliwa, bwana kumbe kaibiwa airport.
Mm.
Mchezaji kaibiwa airport mjini hapa. Anafika ameshaandaliwa jezi.
Mm.
Kwamba wewe jezi yako ni jezi namba fulani.
Mm.
Anafika airport kaenda kwingine. Engineer unasemaje?
Sasa kama mchezaji anaweza kuibiwa airport, kama inafikia kweli mchezaji anaweza kuja akaibiwa airport, tujiulize credibility ya huyo mchezaji. Credibility yake itakuwa iko wapi? Kama wewe umekuja kwa ajili ya dhamira ya kufanya kitu A, halafu kuna mtu anakubadilisha kufika airport anakuteka, sijui unakwenda kufanya kitu B, hiyo credibility ya huyo mtu ikoje? Kwa hiyo sidhani pia katika hali ya kawaida hivyo vitu vinaweza kutokea, lakini ndio wakati wa tetesi huu. Kwa hiyo ziendelezwe tu hizi tetesi na sisi tutabaki kwenye uhalisia. Mchezaji ambaye tumemsajili atafuata taratibu zetu, atakuja kucheza.
Sawa, mchezaji ambaye amesajiliwa na Yanga atafuata taratibu kama amemsajili wao. Atafuata taratibu na atakuja. Kwa hiyo kwa majibu tuseme hawajaibiwa au wameibiwa, wameshindwa kusema ukweli hapa. Hebu waseme ukweli. Wameibiwa hawajaibiwa kwa kauli hiyo.
Miaka ya nyuma ambapo
Ni sio mbali sana, Mbuyu Twite tu hapa.
si ndio maana nataka nirudi huko, nakumbuka miaka ya nyuma Mbuyu Twite Kabange, Mbuyu Twite Kabange alikuwa anatajika na klabu ya Simba, alafu Yanga akafanya umafia, wakamchomoa Mbuyu
Mm. Mm.
Tena kwenye ilikuwa kwenye Simba Day, watu wanasubiria Simba Day atangazwe.
Twite.
Lakini mbona mnaenda mbali sana? Jaribu kukumbuka ishu ya Faisali. Anatoka Zanzibar anakuja hapa, si ndio? Ilivyokuwa sereka sereka la kwamba mpaka yani mtoto haelewi, yani ana miaka michache, yani anapelekwa huko mara anaenda kupigwa chips huku, mara yani haelewi.
Kanapelekwa kwenye sema hapo
Namba 6 hizi, namba 6 hizi, namba 6 zinakuwa zina nini?
hapo ka Faisali kalinichekesha kwamba nimetoka
Mm. Mm.
Kwa chips.
kucheza game yani.
Mm.
Nikawekwa kwenye gari, gari imefungwa pia, nikatolewa nikapelekwa sehemu hivi.
Mm. Mm.
Nikashushwa kwenye mgao fulani, nikapigwa chips kavu kwanza, chips yai kwanza
Mm.
Chips yai.
nikatulia. Nikatulia kwanza.
Maana huku naona viongozi wa Simba sijui wanaenda hivi, viongozi wa Yanga maana natakiwa niende huku.
Ka Faisali yako. Wanaenda wanapishana. Mimi nimetulia kwanza nagonga chips yai. Akaelewi katoto.
Wakati huo tayari kuna Singida, nakumbuka Singida. Singida walikuwa wanamuania.
Singida.
Yaani kwa kama vile kuna vuta nikuvute za wachezaji. Kwa hiyo ni jambo ambalo limezoeleka sana Tanzania.
Haya, kulikuwa na mchezaji anaitwa Victor Costa. Alikuwa amesha saini Yanga kila kitu. 2005 ile. Anafika tu pale terminal 3 pale.
Mm.
Anashuka tu hivi ntaa, anapokelewa na mabio. Sisi ndio viongozi wa Yanga bwana, tumesha kulipia kila kitu, twende huku.
Mm.
Anakuambia mbona jezi nyekundu?
Haelewi yani mjini hapa.
Sasa mbona jezi inavalishwa ni nyekundu? Ndo timu yenyewe hii sasa. Wewe unasema unataka shilingi ngapi? Nishalipo hela huko, achana na hizo hela. Hela chukua mshahara wako kawalipe kama utaweza. Hivyo hata hivi kwa dalili kwa huyu nani Mbuyu Twite huyu. Anakuja kila kitu ashalipiwa fedha ya mkataba kila kitu, anatoka Lion Sports ya pale Rwanda. Anafika airport pale. Anafika tu airport tayari Yanga hawa wametwende bwana, sisi ndio viongozi wa Simba tumekuja kukupokea. Sisi ndio viongozi wa Simba bwana, twende.
Watu wako active yani.
Wako active. Wafika pale, mbona jezi niliona kama za nyekundu hizi, mbona za njano?
Za mazoezi hizi mazoezi hizi.
Mazoezi utaelewa katikati ya safari. Kwa hiyo bwana limetokea na hili tena kwa mara nyingine. Fabrice Ngoma bwana, inasemekana kwamba walikuwa inasemekana tuna uthibitisho kwamba walikuwa washakubaliana kila kitu na Dar es Salaam Young Africans.
Inasemekana tu lakini.
Lakini amefika airport tayari yuko Tanzania huyu Fabrice Ngoma.
Mm.
Afika tu airport pale. Mambo yamebadilika juu kwa juu.
Lakini
Yuko hoteli kubwa sasa anakula maisha.
sasa inanipeleka kwenye moja kwa moja kwenye ile situation ya Bernard Morrison. Kipindi kile Bernard Morrison anamaliza mkataba na klabu ya Yanga.
Mm. Mm.
Anamaliza mkataba na klabu ya Yanga.
Klabu ya Yanga.
Halafu Yanga akamuingizia milioni 200 za kumshawishi kwamba aje asajili mkataba.
Abaki.
Yaani aje amwage wino kwenye mkataba mwingine. Kwa sasa hii situation inavyoonekana, kuna uwezekano Yanga walianza mazungumzo ya awali Na mchezaji. Kumbuka mazungumzo ya awali sio mkataba. Yaani mazungumzo ya awali Tunakubaliana kwamba bana mimi nitakuwa hivi, lakini wakati huo huo bado sijamwaga mkataba.
Sio mkataba.
Kwa hiyo kama kuna mtu ambaye atakuja apandilie juu dili hilo, kuna uwezekano mimi mwenyewe nikaweza kushawishika kwenda sehemu nyingine. Kama ni kweli situation hii imejitokeza, manake ni yale ya Bernard Morrison kwamba Yanga wakamuingizia pesa kwenye akaunti ya Bernard Morrison ya kwamba wamshawishi abaki kwenye klabu ya Yanga. Alafu wakati huo huo bado hajamwaga wino. Yuko kwa wapi? Ghana, kama nakumbuka. Simba wakaenda kuweka kambi wapi? Ilikuwa ni Tunisia ama Morocco. Huko huko akamvutia kamba, bwana njoo. Ngapi umepewa? Umepewa milioni 200. Rudisha hizo milioni 200. Kweli mwamba akarudisha milioni 200, bana sisi tunakuwekea milioni 400. Kwa hiyo kuna uwezekano kwenye situation hii Fabrice, kama kweli Yanga alikuwa anazungumza naye toka mwanzoni, lakini mazungumzo ya mwanzoni sio makubaliano na wala sio mkataba, kwa sababu kama ilikuwa ni mkataba maana yake angeheshimu makubaliano. Lakini sasa hivi haya yalikuwa ni mazungumzo ya awali yasiyokuwa na makubaliano rasmi. Makubaliano rasmi maana yake lazima uwe na mkataba. Kwa hiyo kama Simba kweli wamefanya hivyo, wao wako sahihi, kwa sababu tunachoangalia kwamba wewe Eliakim Yanga umekubaliana nao ndio. Kiasi gani nakupatia? Bana mimi nimeshapatia milioni 500. Bana milioni 500 Chukua 700 hizi hapa.
Sawa.
Hizo 500 rudishia, kula 200.
Msikiliza Ahmed Ali, hebu tumsikilize Ahmed Ali hapa. Utata wote uko kwa Ahmed Ali.
Usipende kundadisi. Huku atakabidhiwa namba kulingana na matakwa yake. Lakini kule kama sikosei alikuwa anavaa namba 11 kama sikosei vizuri. Anatelezea ndani, anafunga goli. Ni mchezaji ambaye ni quality ya Simba, ni mchezaji ambaye tunaamini kama kila kitu kitakwenda sawa sawa, atakwenda kutupa ubingwa wa Tanzania, atakwenda kutufikisha nusu finali ya ligi ya mabingwa Afrika na atatufanya tufanye vizuri kwenye Super League.
Sawa, mchezaji mmoja tu huyo kwamba atawapa ubingwa mmoja tu. Unaona? Ila umeme umekatika kwani leo au bado?
Kuna uwezekano bado Hajatambulishwa kwa sababu kumbuka akasema kwamba Simba wakianza kutoa wachezaji wa Simba, umeme utakatika, bali itapasuka, mbuga ya wanyama pale Serengeti si Mikumi si wapi, wale wanyama wote watakimbia.
Hajatambulishwa. Wanyama wote wanakimbia.
Kwa hiyo kuna uwezekano Ahmed Ali, afisa habari wa klabu ya Simba, usemi wake huu unagusa moja kwa moja kwamba bado wale watu hawajaanza kutambulisha, lakini.